Nasikia watu wanasema ati ukivukia kwa highway unashikwa. Mi nani? Nimesimama wapi? Hata sasa nataka nivuke. Government ya Kenya msinishike akiwa ni venye nataka kufika pale hivyo China Square. Ninabaki tu navuka na hii gari hapa. Itabidi. Itabidi. Ai, ya kwanza nishavuka. Ya pili sasa. Nasikia wanasema mtu akivukia kwa highway anashikwa. Government ya Kenya, haki msinishike. Nenda pale hivyo China Square, alafu navuka na hii nduthi. Hii nduthi lakini aka kajama manze. Ndavuka tu, ndavuka tu. Ngoja nimuone. Navuka na hii gari, walai hii haipiti. Hii nayo haipiti.
A few moments later.
Hii ni kichwa ya mtu mnaona hapa. Huyu ni mtu amegongwa hapa karibu akufe, anakimbishwa hospitali. Mtu amevuka barabara in a busy highway. Mimi nilikuwa napita nikapatana jamaa amegongwa ako chini.
From the day me born out of me mother belly, the girl them me love, no man me nah pay.
Ni kumoto manze, hayawi hayawi ishakuwa. Welcome to this episode whereby tunaenda kuchambua most deadliest and dangerous accidents zimeifanyika Nairobi na pia vichango zinachangia zifanyike, na si ati tunaongelea vitu zilifanyika kitambo, hivi karibuni. Na bila kupoteza wakati, keti kitako ni kupeleke na mtiririko.
Unaongea na simu ukivuka barabara? Sawa, leta hii nikushikie, okota uchafu nao wengine hapo. Ile kitu imewekewa nani huko juu? Watu. Mbona hujapita ukapita hapa chini? Sawa, fanya chenye hao wanafanya. Okota hii uchafu na wao, saidiana nao msafishe hapa. Njoo, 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 njoo. Madam, njoo tu hapa. Leta mzigo yako hapa. Wekelea mzigo hapa, acha kuokota uchafu. Mbona ungepita huko juu? Unapenda shortcut? Sawa, okota uchafu kama wengine. Wewe okota uchafu bana.
Nijiombe kwa heshima.
Ah ah.
Kwa heshima.
Aha.
Nijiombe tu kwa heshima.
Unajiomba nini?
Nikimbie kabla wafunge hosi tafadhali.
Usiwezi fungwa, nitakuongelelea. Utaingia.
Kwa heshima.
Ungegongwa na gari hapo ungefika hiyo hospitali yenye unakimbia. Si bibi amejifungua kwa hospitali already.
Nimesema kwa heshima, kwa heshima yako.
Ah ah, wewe acha shortcut. Okota hii uchafu kama wengine, mweke huko yote pamoja. Hii ni kichwa ya mtu mnaona hapa.
Sini yetu inaanza hivyo na katibu wa mazingira Geoffrey Mosiria mwenyewe. Imagine anapigania maisha yako, lakini Wakenya ni nani?
Kitu imewekewa nani footbridge?
Imewekewa watu.
Watu. Wewe ni gari?
Hapana.
Wewe ni baiskeli?
Hapana.
Wewe ni pikipiki?
Hapana.
Wewe ni wheelbarrow?
Hapana.
Wewe ni mkokoteni?
Hapana.
Wewe ni mtu?
Eh.
Sawa, weka bagi pale uokote uchafu kama wengine. Mzee, fanya hivyo ama mambo ni mawili, uwekwe pingu upelekwe kotini ama uokote uchafu.
Weka pingu.
Pingu.
Eh, Weka pingu, weka Weka pingu.
Enda, leta pingu kutoka kwa gari. Enda leta pingu. Enda weka hiyo pingu. Weka hiyo pingu. Twende hivi. We, weka hiyo pingu. Ah, si kwa razi. Enda ulete pingu, enda ulete pingu. Leta pingu.
Mimi nawashughulikia hapa walai.
Leta, leta, leta pingu.
Ah, enda ulete pingu kule uniwekea.
Leta pingu wekee hapa.
Mimi unipiga.
Ndio.
Unipiga, unipiga.
Mbona unapigwa?
Unipigia nini?
Nani amekupiga?
Wewe, hakuna kitu kama hiyo.
Nani amekupiga?
Mimi upande ile.
Nani amekupiga?
Hapa naingia pale ndani.
Umepigwa?
Sasa umeniambia wewe nani?
Wekwe pingu. Umechagua pingu, si ndio?
Eh, niwekwe pingu.
Sawa, tulia basi, simama hivyo, wekwe pingu.
Kwani wekwa pingu na bila vitu zangu kwa mgongo?
Sawa, weka vitu kwa mgongo.
Wewe.
Twende, twende hivi kwa gari, weka pingu.
Ah, siwezi enda. Enda kuja uniwekee pingu hapa.
Unataka wekewa hapa?
Niwekee pingu hapa.
Sawa.
Walai. Walai. Hapa siku nyingi sikuenda, haki ya Mungu mnanipigia hapa. Mnaniulia hapa.
Mbona uliwe?
Mnaniulia hapa nakwambia.
Mbona uliwe? We. So ngoja, ngoja.
Inasemekananga msiba kujitakia haina pole. Wakatumalizia na santi ya punda ni mateke, na kusema ukweli, mateke ilimpata Geoffrey Mosiria asijui pa kutorokea.
Now, by the way, this Mavipindire guy, Mosiria guy, Mosiria, we've been told that no public official has the power to arrest someone, declare them guilty, and punish them on the spot. In short, you cannot be the judge, the jury, and the executioner. Wewe ni mtu mpumbavu tu, mtu mbleina fulani tu that you like going around together with NTSA, targeting poor people, wanyonge people, to make it look like this incompetent systemic issue is being solved. So, in short, you're trying to fill in your incompetence with poor people, targeting poor people. I say, hey, today we've arrested these people who are doing this and that, this and that. Bro, the entire Nairobi is rotting away. The way that our roads are built, our infrastructure, it's not something you can ever Make it up for by targeting poor people, you're arresting them, still doing this and that. Wewe Mosiria, wewe umezoea watu wanyonge wewe. You see, you like going around na hiyo kamera yako kubwa kubwa, emba emba emba, targeting watu wanyonge, unawaambia ati wakote kote matakataka na hata wana gloves. Mtu amechoka, people are coming back from work, earning the little they could, alafu unapata mtu na kipara yake ya Nairobi County na kamera anakuja hapa anakuambia ukote takataka. Wewe ni watu wa vipindire tu. You have no right, you have no power to decide what happens to people. You have no right to arrest people. Wewe umezoea watu wanyonge. Aki, let me not say this, but ile siku tu utapatana na rika yako kwa barabara, unamletea hizo vipindire zako ati kuja hapa, wewe unaenda wapi? Acting all authoritative. Wewe utapatana na rika yako siku moja kwa barabara and we'll be here. So don't be afraid of this guy. He does not have the constitutional right to do whatever he is doing. He's not supposed to arrest you. Alafu ati anakuambia fanya hii hapo. Mtu wa county ni kipara yake anakuja kukuambia wewe ati vitu unafaa kufanya hapo kwa barabara. Watu
Hii ni kichwa ya mtu mnaona hapa. Huu ni mtu amegongwa hapa karibu akufe, anakimbishwa hospitali. Mtu amevuka barabara in a busy highway. Mimi nilikuwa napita nikapatana jamaa amegongwa ako chini.
Kiwaambia santi ya punda ni mateke, mtabishana. Lakini kusema ukweli haikuishia hapo. Imagine kwa pilika pilika zako unaokotwa ngoto na ni mtu wa matatu. And the truth is we are losing the ethics of our road. Should we encourage people like Mosiria to take over to help us to control the roads ama to discourage yet to lose values of our road? Yani phone snatching, kama huyu mwenye amepigwa ngoto, kama hii trailer inasukuma msee wa nduthi kando ya barabara. Imagine. Shoko nas kwa sababu hapa ni pale Muthurwa, yani ile footbridge unaweza cross ikuangusha hapo Kamkunji. Guess what? Imegeuzwa dumping site na ndio hiyo takataka inachomwa juu. Alafu guess what? Wananchi wanapita wapi? Wanabishana kwa barabara na magari. If you like drama, consider subscribing because I will give you nothing else but drama. Inasemekananga haraka haraka ina baraka. Je, ni ukweli? Na ukistajabu mambo ya barabara utapata watu wa pikipiki aswa hawa wa KPLC, yani hizi electric motorbike. Nani hadi sasa huja subscribe, unaongoja nini? Consider subscribing because huku drama inakuja kwa kijiko. Do you want to miss? No. So consider subscribing so that when our video pop up you be the first one to watch. Usiambiwe hapa story, jione story.
えええええええ
Hapo sio Singapore, ni huku tu Kenya. Masaibu ya walevi ama mlevi. Ukipatana na mlevi wrong side, si utajua ujui.
Habari yako kijana?
Wasana.
Umeona speed limit, mbona una overspeed hapa?
Kama ni overspeed umenifikia aje?
Mbona una overspeed hapa?
Kama niko overspeed umenifikia aje?
Hiyo ni swali gani unauliza kijana?
Hapana, umenifikia.
Na unakunywa? Kwa nini mnakunywa hapa?
Eh, tuko na
Funga hapa tuende.
Tunaendesha gari sababu hatuwezi kunywa tukitembea, hatuwezi kutembea kama tuko walevi. Hatuwezi kutembea kama tuko walevi. That's why tunaendesha gari.
Kijana, unavutanga bangi wewe.
Tunaendesha tukiwa walevi sababu
Ona, hii gari tunaenda station, tunaenda station.
Na pia kama uko na gari ifanye service, kwa sababu most of this accident zinakosiwa na hizi gari hazijafanywa service vi proper, kwani inatumia mafuta ya taa. Support by subscribing, share, comment and like for more video.